Mange Kimambi ameweza kuanika vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu kuhusu mke wa Roma Mkatoliki. Ikumbuke kwamba mke wa Roma amebaki Tanzania hapa, ikiwa Roma yuko Marekani. Alienda Marekani ni miaka mitatu minne imepita, na alienda huko kwa sababu ambazo hazijulikani according to me, lakini nahisi kutakuwa kuna sababu. So kupitia application au kupitia Mange Kimambi app ameweza kuanika vitu ambavyo vinahusu au vinamuhusu mke wa Roma. Unaambia kwamba mke wa Roma amepata bwana mwingine, amepata bwana mwingine ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Unaambia kwamba jamaa huyu ni mtu mmoja mkubwa sana mwenye hela ambaye ni mmiliki wa migodi huko Morogoro. Unaelewa, kwa hiyo pesa ipo ya kutosha, lakini pia mbali na hivyo unaambia kwamba jamaa huyu au bwana huyu ambaye ni mpenzi, naweza kusema ni mchepuko wa mke wa Roma, unaambia kwamba ameenda mbali zaidi akaamua hadi kumfungulia mgahawa mke wa Roma. Kwa hiyo amefunguliwa mgahawa huko Morogoro mke wa Roma. Lakini mbali na hivyo pia, kwa mujibu wa maelezo Mange, anasema kwamba hata kwenye mgahawa ule watoto wa Roma pia kama Ivan wao wanapatikana maeneo yale nini, wakicheza wakienda pale kula na kurukaruka. So ni mgahawa wa mama yao ambao amefunguliwa na jibaba hilo au bwana huyo ambaye ndo mchepuko kwake kwa muda huu, au ni mchepuko wa mke wa Roma na vitu kama hivyo. Hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, ameweza kueleza hayo kupitia Mange Kimambi app. Kwa wale ambao watakuwa hawana app kama hii hapa, nafikiri watakuwa hawajapata taarifa kama hii hapa, ila kupitia Buchosa Online TV nimeona nikupe hapo issue ambayo inamhusu mke wa Roma kwamba sasa hivi ana mchepuko mwingine mbali na Roma. Sasa hii issue inakaaje? Ni kwamba Roma labda pengine huenda huwa hatoi huduma au hatoi, tunasema kwamba hamhudumii mke wake, kwamba labda kuna pesa huwa hatumi mpaka inafikia muda, amini inafikia mwanamke anaamua kutafuta mtu mwingine, huenda labda kuna kitu ambacho kinakuwa hakijakaa sawa, au labda pengine huenda ndio Roma anajitahidi kutuma hizo pesa kwa ajili ya matumizi na vitu kama hivyo, lakini pia labda kuna huduma nyingine ambayo mwanamke anakuwa anahitaji mbali na matumizi ya kawaida, kwa sababu unaambiwa kwamba pia binadamu huwa ana kitu kinaitwa biological needs, yale mahitaji ya kibiolojia, kwamba kuna vitu ambavyo atakuwa anavihitaji mbali na pesa na matumizi mengine ambayo labda Roma anakuwa anatuma. So labda ndo maana mwanamke huyu ameamua kujiongeza pia nje ya box, akaamua pia aweze kutafuta kimchepuko au mchepuko, ila hapo unaambiwa huyu jamaa anamiliki migodi huko Morogoro machimboni huko, ana pesa ya kutosha. Kwa hiyo Roma ujipange, kwa sababu ukiangalia pia Roma maisha yako sio ya kiivo. Tunaona hustling zako ni kwenye muziki, lakini pia Marekani hatujui unafanya nini na vitu kama hivyo. So imekuwa ni issue moja ambayo imeweza kushtua sana mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia mahusiano au wakifuatilia ndoa ya Roma kwamba issue inakaaje, labda pengine huenda ndoa hii inaweza ikavunjika. Na vipi Roma akijua hizo hapo issue kwamba mke wake anatoka na libwana lingine sasa hivi, inaweza ikaleta matatizo kwa Roma. Endelea kuwa na Buchosa Online TV na endelea kupata story nyingi ambazo zinakuwa zinahusu ndoa hii hapo, lakini pia na issue ambayo inamhusu mke wa Roma. Imekuwa kwaje mpaka akamua kutoka na jibaba jingine, yani kwamba nini kimetokea pale, kwamba hapati matumizi au labda pengine kuna huduma nyingine nje ya matumizi ambayo anakuwa anahitaji. Sababu inafikia mtu mpaka anakufukua, inafikia amini, inafikia kwamba ile mpaka mtu kuamua kufungulia mgahawa, maana yake ni kwamba kuna vitu vingi labda alikuwa anavikosa kutoka kwa Roma.